Vile mnajua ni Gaucho, leo nimeshinda kwa nyumba. Nimeshangaa hii story ya Matiang'i. Matiang'i anaulizwa ya kwamba eti Ruto akishatolewa kwa power, eti Ruto ashikwe awekwe jela. Wale wanamuuliza wale diaspora wako US wanajifanya hawaoni kitu ambayo inafanyika Kenya, hawana habari kitu inafanyika Kenya, hawajawahi kuwa na habari, hmm? Nyewe watu kweli kweli, watu waoni. Iko mtu alipeleka watu River Yala kuliko Matiang'i. Kwa nini yeye Ruto hajamweka ndani? Ama hii Kenya iko watu wanafaa wawekwe kwa river, iko watu wanafaa wauliwe na iko watu wanafaa kuuliwa. Wajaluo wangapi wamewekwa River Yala? Wakenya wangapi kutoka Luo Nyanza ambao wamewekwa River Yala na group ya Matiang'i Kibicho kama Uhuru ndio president? Eh? Akina Kinoti ndiye alikuwa ni wa polisi, my friend. Leo mnatuambia eti Ruto, eti Mkenya mwingine anauliza ako US, eti Matiang'i eti akuje asaidie Kenya ku make sure Ruto amekuwa jail. My friend. Yeye mwenyewe anakuwa faa kuwa jail ya kwanza. Unaona? Yeye mwenyewe anafaa kuwa jail, anakuja kusema ya kwamba watu wengine wanamuuliza atafanya aje eti aweke watu ndani. Matiang'i ndiye alikuwa anaua watu na madharau na ujinga deadly na kiburi. Mnasema ya kwamba Matiang'i sasa ni mzuri kuliko Ruto na nye Kenyans, Kenya hakuna siku itaendelea, kwa sababu wale mnasifu ndio wale walikuwa wanafanya mabaya jana. Huyu Gachagua ndiye alikuwa anapiga watu jana kama ni deputy president. Sisi tuliumia kwa kama nani deputy president? Si Gachagua. Sasa leo eti sasa mmetoka nje eti Gachagua, Matiang'i, eti Martha Karua, eti nani, eti Muturi ambaye alianza ku Moi akiua watu alikuwa huko. Wakina nani, wakina Matiang'i wakifanya ujinga alikuwa hapo. Jimmy Wanjigi huyu ndio waliweka hiyo serikali ya Ruto na nani. Yeye analia contract yake ya railways ile ya China, ile railways kutoka Mombasa to nini. Hiyo ninafanya Jimmy Wanjigi yeye ana interest ya biashara yake ambayo alinyang'anywa na alinyang'anywa na Uhuru na hiyo wakati Ruto alikuwa deputy president. Hiyo ndio watu wana nini. Nyinyi vijana mmekaa tu mnapiga nduru, mnapiga nduru, Ruto must go, nani must go, na watu wanapigania mabiashara zao. Mnasifu tu the same same hiyo kikundi ndio mnasifu. Alafu mnatuambia wale vijana ambao tuko kwa kikundi ingine, mnasema sisi tunafanya vibaya, kutusifu kikundi ingine ile mnataka. Uongo hiyo. Politics bado nitaambia vijana. Politics ni interest na ni business. Hao watu wote wanapigania mabiashara zao. So wewe ujiulize mali uko kijana, wewe uko wapi? Wewe unataka kuachieve nini kwa hiyo? Ruto akienda unataka kuachieve nini? Gachagua akiingia utaachieve nini? Wakikosa kukua utaachieve nini? So wewe pia lazima upige hesabu yako kwa hii vita, kwa sababu hii ni vita ya biashara, si vita yako. Mtu asikudanganya watu wamekuwa kwa serikali zaidi ya miaka nini. Gachagua alikuwa DO 23 years kwa akaserve Moi hiyo miaka yote. Kwa nini hakukuongelelea? Hawakujua vijana hawana kazi. Eh? Hakujua vijana hawana kazi. Yeye mwenyewe akikuwa deputy president watoto wake walikuwa wanafanya tena na government. Gachagua anaenda kwa graduation ya university. Watu wa university ambao leo wanatolewa kwa university wakuje waandamanie Gachagua, Gachagua ametolewa kuongozi. Gachagua alikuja graduation yao na akasema kazi hakuna Kenya, wamegraduate lakini wajue kazi iko ni ya mjengo. Leo wewe umebeba na kizungu nyingi, umebeba matawi na bendera ya Kenya, unakuja kuandamania hiyo nani Gachagua ambaye alidharau hata masomo yenu. Ni ujinga ama si ujinga? Ni ufala ama si ufala? Eh? Unalia na huyu mtu ndiye alisema ya kwamba nyinyi mwende mjengo. Leo Gachagua ni mzuri. Leo huyu Matiang'i nini alifanyia Wakisii community? Alifanya nini? Ama alikuwa tuna kiburi ya kwamba yeye ndio super minister hiyo wakati wa nani? Ameleta huduma namba. Huduma namba hajatuambia hiyo story ya huduma namba ilienda wapi? Hiyo pesa ilikulwa. Aliwekwa hapa si juu bilioni ngapi ya huduma namba? Si ilikulwa under Matiang'i. Matiang'i ndiye alikuwa anaambia watu lazima watu wachukue na huduma namba. Hiyo kitu ilienda wapi? Hiyo iko kwa corruption mpaka leo watu hawajaambiwa huduma namba ililetwa ya nini? Ililetwa ya nini? Na hiyo biashara ilienda wapi? Through Matiang'i huyu ndiye alikuwa lazimisha watu na mambo ya huduma namba. Na pesa ilienda mabilioni ya pesa. Hamjauliza Matiang'i.
Hamujauliza Matiang'i kabisa, hamujauliza Matiang'i. Mnatuambia sasa Matiang'i ndio candidate ya Gen Z, mokosi ya Gen Z ni Gachagua. Oh, sijui Muturi ndio pastor ya Gen Z, Martha Karua ndio bishop ya Gen Z. Upuzi, ujinga, eti Eugene Wamalwa ambayo wakati hiyo pesa ikikulwa NIS wali, NYS nini, hakuna kitu walifanya hiyo wakati, eti wamejirecruit tena wamerudi, eti vijana eti mnalia nini, eti mnalia hao ndio wanataka kwa vijana wa Kenya. Bado mko na safari, bado mko na safari, bado mko na safari deadly. Kwanza wale wamesoma, mko na safari deadly, mko na safari mbaya sana. Juu mmesoma na mnajifanya mwendi mbele, juu mnajifanya ya kwamba mna ukabila, bado ukabila iko, bado ukabila iko na bado inamea mzizi. Juu leo huu Matiang'i ambaye aliweka watu na wakaiba pesa mingi na Huduma Namba, hamujamuuliza hiyo pesa ilienda wapi? Hamujamuuliza mambo ya watu walipelekwa River Yala, alipeleka na mbinu gani? Leo mnasema yeye ndio genuine. Hamujauliza wakina Matiang'i na akina Gachagua, yeye wakati alikuwa nini, alikuwa aliambia watu wa university waende mjengo, na watoto wake ndio alikuwa anapata tenda yote kwa office of the deputy president. Watoto wake ndio alikuwa anafanya, ni yeye na bibi yake na ndio alikuwa anachukua matenda za serikali. Leo nyinyi umekuja eti Gachagua sasa ndio nampigania. Bado vijana, bado mko na mbio, bado mnataka kuhangaika, bado mko na mbio mingi ya kubeba matawi, bado mtabeba matawi. Ha, mjabeba matawi, bado mtabeba matawi kubeba. Kama mtafunguka macho, hamutafunguka akili na muache kujifanya eti ya kwamba unaruka kwa hii msituni unaingia kwa hii msituni. Juu ni msituni yote, hakuna mtu ako clean hapo. Eti tunataka kusema oh, Raila ni mbaya lakini Gachagua ni mkweli. Eti Raila ni mbaya lakini Matiang'i ni clean. Eti Raila ni mbaya lakini sasa Kalonzo ni mzuri. Jamani. Vijana bado mko na safari ndefu. Kama kuna siku mtakaa chini mdecide, juu vijana wenyewe mnapigana wenyewe. Huyu akikuja anakatwa, huyu akikuja anakatwa, huyu akikatwa ni mtiaji, huyu akikuja anatumika. Mnabaki tu hao wazee ndio wanabaki, Jimmy Wanjigi hao ndio wanabaki. Mtu asa enda anaishi ni jirani ya nani huko? Jirani ya Kibaki. Jirani huko nini huko Muthaiga. Na wewe bado uko Kayole, wengine wale wamejaribu sana wako Kileleshwa, wengine wako Buruburu, wengine wako Umoja, wengine wako Komarock, wengine wako pale barabara ya Thika Road ukienda Lang'ata ukipanda juu. Eti bado eti mnapigana eti change inataka kukua. Change inataka kuletwa na nani? Na hiyo kikundi. Vijana bado mko na matawi. Bado mjabeba matawi. Mpaka siku mtakaa chini na mrethink na mfikirie mseme hapana, enough is enough. Tunataka kijana mwenzetu ambayo nini. Lakini hata hao wabunge bao wako hapo juu ni PR tu wanapiga na nyinyi. Hakuna kijana, hakuna hata mbunge ambao kuna interest yenyu. Mimi nimekaa nao watu na wajua. Hakuna hata mbunge yote ambao kuna interest yenyu. Kila mtu anaserve interest yake hapo. Wewe umewekwa hapo tena nini mzuri? Nani si mzuri? Nani akuwe governor? Nani si governor? Nani si mzuri? Boss, hao watu wote wana serve interest yao. Hakuna mtu alikuwa mkosi dunia hii kuliko Sonko. Wakati aliingia power, vijana wangapi aliinua? Unionyeshe kijana wangapi wale aliinua? Vijana wangapi aliinua? Na yeye ndiye alikuwa bikira ya vijana. Vijana wangapi aliinua? Hao watu wanapiga interest yao. Hao watu wana interest yako. Interest yako mtu anakuwa nayo ni mama yako. Ukifikiria hao watu wako na interest yenu, wewe fanya tu kura yako in your own risk. Si useme ya kwamba sasa nani akiingia utabadilisha maisha yako. Maisha yako ni wewe mwenyewe ubadilishe. Wewe mwenyewe upige hesabu. Kama Ruto ako close na wewe, anaweza change life yako, kaa na yeye. Unaona? Kama baba kuna close na wewe, anaweza change life yako na change life yako, kaa na yeye. Kama nani, lakini eti useme unataka kubadiliwa na eti huu ni mbaya, huu ni mzuri sana. Bado mjabeba mtaji. Mimi nawaambia kama kijana ambao nimekuwa hapa na bado niko tu. Unaona? Ni vile sijabarikiwa kupata nafasi ya kuwa MP senator. Vijana bado mpaka siku wenyewe mtajiamini, mpende kijana mwenzenyu akipanda. Lakini kama bado mko na uwivu, mtaki huyu kijana aende, huyo asiende, ule asipite hapa, huyo asipite, eti unataka tu wale watu washa make. Mtu ashakuwa MP 3 times, 2 times, 4 times, anakudanganya kwamba anataka kubadilisha maisha yako. Enda kwanza uende kwa constituency yao, ulize ni wangapi wame empower. Ulize gavana yako kwa kiti ameempower watu ngapi? Ulize senators wako kwa kiti ameandika watu ngapi? Apart from kama si mafamili zao. Women rep uliza watu ngapi wame nini? He? Hao watu wote wako hapa juu. Ni kama unapigana, ni kama wewe una breathe hewa ya Una breathe hewa hivi na unatoa, hujui nini unavuta, hujui kama unavuta Mungu ama unavuta Saitani. Hivyo ndio hao watu wako hapa juu. So kama mtajipanga bado eti na uwivu na fitina, vijana bado mtakaa tu kwa base, bado utakuwa unachika tu hapo, bado utakuwa unalalamikia tu uchumi, bado utakuwa unalalamikia tu mambo ya kazi, bado mtakuwa mnatoka tu hapa mkibeba bag mkienda Lebanon, Qatar, wapi kwenda kurisk huko nje. Juu kama ni story ya kazi ilianza leo, story ya kazi ilianza since independent. Hao watu hawajaiona kama nyinyi mnaweza fanya kazi. Hao watu wakiingianga ni familia zao, wachukue tenders, wachukue kazi mzuri. Na kama we senator, unasikia senator nominated huyu Mkisii anasema ya kwamba ma senators wanawake wanafanyiwa vituko huko ndio wapate trips za kwenda nje. Ya? Alafu unasema hao ndio watu wako na interest yenyu. Ha? Mko vijana wa Kenya bado mko na safari. You first tumeshikwa na ukabila, tumeshikwa na mambo ya region, tumeshikwa na kwenda na wave. Wewe unaenda na wave. Juu Gaucho anapiga nduru, unapiga nduru. Gaucho amekaa, unakaa, juu amekaa. Sasa zile wewe unapiga nduru, Boniface Mwangi ametengeneza pesa. Sasa zile wewe unapiga nduru, nani Hanifa ako na pesa zake ambaye anataka hata kusimama women rep. Sasa zile wewe unalia sijui nini, Gachagua amepata pesa yake kutoka nje na funded. Sasa hii ameenda US, amebeba agency hata moja? Sasa hii ako US, iko agency yote ako na yeye. Hata ule Kokayo ule anaongea kizungu mingi hapa kwa nini? Ako hapa kwa Citizen kila siku. Amebebwa, iko mahali hao watu washaenda na rally, wamempea microphone iko. Iko. Alafu unasema hao ndio wako na interest ya Gen Z. Kama Gachagua angekuwa clean na ako na haki ya vijana, angebeba huyo Kokayo, angebeba kijana mwingine, msichana fulani kutoka kwa tribe nyingine, wa represent mambo ya Gen Z outside Kenya. Wangeenda nao huko ili waseme ile nia na vijana wako na stand yake kuenda mbele. Wameenda na nani? Amebeba yeye na bibi yake na Martha Karua. Martha Karua ako na miaka ngapi? Ndio wana represent Gen Z, ndio wana represent change. Vijana, mko na shida. Boniface Mwangi akienda hapa na represent mambo ya human right, achukue ile kitu anachukua na documentary na paper, aende achukue pesa. Eh? Wewe umekaa hapa, hey, Ruto must go, Ruto must go, one term. Ruto must go, one term. Na sasa hiyo umelala njaa. Ruto must go, one term. Sasa hii Hanifa na nani, hata wakienda club wanaweza kunywa pombe ya 50 100,000. Wewe nayo Ruto must go na uko na muguka jaba kwa kona mahali. Umemaliza university, hauna mtu wa kukutetea upate kitu ya kufanya. Politics ni interest na ni business. Mimi nasema ya kwamba hata leo president ikuwe Nebukadnezar na uko close na yeye, support huyo Nebukadnezar. Hata ikuwe president ni Lucifer na uko close na huyo Lucifer, support hiyo serikali. Lakini kama uko mbali nayo, pinga. Mimi sikatai hiyo, pinga. Lakini kama unapinga juu watu wanapinga na hujui kwa after hiyo kufanyika wewe utapata nini? Utajua hujui. Bado hujalewa matawi. Hii mambo ya uongozi inaanzia MCA, MP, senator, women rep, governor, ikipanda mpaka kwa president. Kitu yote iwezi wekewa president huko juu. Huyo MCA wako kutoka ward yako anakufanyia nini? MP kutoka constituency yako amekupea tenda ngapi hata kupaka rangi shule ama kutengeneza desk? Kwa sababu wana control 100 and something million per year. Yeye ameshawahi pea hata kikundi fulani ya vijana hapo wapake rangi ama wanatengeneza desk? Hakuna. Sasa anataka kujidanganya kwamba anataka kukutetea aje juu. Ukitoka hapo, senator amepeleka mswada gani ku make sure vijana wameandikwa? Wamepeleka mswada gani ku change constitution ili vijana wapate kuandikwa? Hawajaongea mambo ya vijana kuandikwa, wanaongea tu siku ya salary yao ndio wanakuja wote wanazingizana wapitishe salary yao na ma allowances zao na traveling allowances, hiyo wanakuja pamoja. Hao ndio watu wanategemea kupitisha nini yako, maisha yako ikuwe poa. Ukitoka hapo, gavana wako ameandika watu ngapi? Wamewapea hata tenda ngapi ya kufanya usafi katika nini? Tenda ngapi wamekupea environment ya kubeba takataka kupeleka Dandora huko? Tenda ngapi? Vijana ngapi wako na lori kwa barabara ambao wanabeba takataka? Wangapi? Wangapi wamepewa nafasi ya kusupply hata mambo za tissue kwa hospitali? Wangapi? Through governor office? Wangapi? Wangapi wamepewa hata na tenda ya kumwaga murram through MP yake? Wangapi? Ndio useme ya kwamba president anaharibu maisha yako peke yake. Ukitoka hapo, women rep amekupea tenda ngapi ya kunini sanitary towels ya madem? Wangapi? Wangapi? Hakuna. Eh? My friend, ndio ufikie president. Eh? MC yako amekupea mtaro ngapi utengeneze, uweke cabros na nini nini kwa katika ward yako? Wangapi amepeleka kandiko hata Nairobi Water ama mahali nini, hata kufunga maji ama kupunini mtaro wangapi? Eh? Wewe unaangalia juu unaacha chini. Vijana, bado mko na kazi.
Na mko na kazi mbaya sana, mko na kubeba matawi, mtabeba, utalalamika daily. Juu hao mimi wale najua hakuna mtu ako na interest yako hapa kwa wabunge, hakuna mtu ako na interest yako hapa kwa gavana, sawa, eh? Na kama eti nyinyi mabadiliko ni Gachagua, Martha Karua, Eugene Wamalwa, eti Kioni, eti nani, eti Matiang'i ndio wanataka kuleta mabadiliko kwa vijana. Hao watu hata kwa Israeli zote wamepiga hapa, Gachagua wamepiga rally. Vijana wangapi wamelichukua Gen Z watembee nao kwa gari ambayo inatoka juu, wapee microphone aongee? Vijana wangapi? Ama ni yeye Martha Karua nani hao ndio wana represent Gen Z? Alafu mnasema sasa nini? Ha? Eti kijana ambaye amesema two term ni mtiaji, kijana ambaye anasema one term ni mtu mzuri. Eh? Hatuwezi fikiria the same. Hii kitu ni interest bro. Hii kitu si baba yako anasimama au mama yako. Hii kitu ni interest. Na lazima champion interest yako or else utabaki tu hapo kilia ukisema oh nini, ukitoka tena mwingine atakuja tu na kunyanyasi. So mimi hivyo ndo naweza sema. Yeah.